Ya 68 iko hapo chini.
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad
ndiyo kumbe dini ya Ibrahimu inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
na hiyo ya Nabii Musa
Na hiyo kumbe wote walikuwa dini moja, tunaka shile na ya Nabii Isa ambaye ni Bwana Yesu, yote ilikuwa sawa.
na ya Nabii Isa ilikuwa hivi hivi
Hakuna nabii alileta Ukristo huku tena shile.
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi
Ndio kumbe Wayahudi waliharibu nini?
Uislamu na Manasara, yaani Wakristo
Ndio kumbe Wakristo waliharibu dini ya nini?
ya Kiislamu,
Ikawa Uislamu umekosekana miaka 500, zaidi ya miaka 600, ndiposa Muhammad akarejeshwa akarudisha nini?
Uislamu
Hiyo hawakusoma. Msomaji 15:18 tupatie kibarua.
mwalimu, na hapo nao walio katika Kristo wamelosti, wamepotea.
Ndio, ndio lazima mpewe kibarua. Nyinyi vipi? Tunaziambukiza Uislamu zikirudishwa kanisani, wakikalia wanasikia mtu anasikia oh, niende kwa Uislamu, yani anakuwa kidogo anapata second thought. Ndio muhimu sana. Kwa hivyo muzilete hapa sisi Waislamu tuzikalie, tuziambukize Uislamu. Kwa hivyo kwa haya machache tunayemuomba Mwenyezi Mungu ajalie watu wawe ni wenye kusikia haki kuwa ni haki na waweze kufuata, waone batili kuwa ni batili na waweze kuepuka. Tunaombea wagonjwa walio hapa, Mwenyezi Mungu awape shifa, na walio mahospitalini Mwenyezi Mungu awape shifa. Vile vile tunaomba hekima na ujuzi katika kufundisha watu dini ya Mwenyezi Mungu, na yule ambaye yuko na shari Mungu amweke mbali na huu mkutano. Yule ambaye anakuja kwa heri Mungu amweke karibu katika huu mkutano. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Asante. Moja kwa moja tunaingia kwenye mada ya siku ya leo. Sisi Wakristo tulikuwa tumeanza mapema na tulitangulia kwa maombi. Kwa hivyo Mwalimu Timotheo, chukua dakika 15.
Asante Bwana Mwenyekiti kwa uelekevu mzuri wa kuongoza mwenyekiti, mwalimu pamoja na Waislamu na wasikilizaji kwa jumla. Kwanza mie napenda sana kumpongeza mwalimu wa Kiislamu kwamba ni kweli huu mkutano ni wa kufundishana. Mimi na wewe hatuwezi kuwalazimisha hawa kwa kuwapigia kelele, kwa kuwalazimisha. Wacha tuwafundishe, kwa sababu ni watu wa Mungu, wana akili zao za kubainisha. Mimi nimeanza moja kwa moja bila kuchelewa. Sasa leo naomba uweke masikio vizuri, utege masikio kama siku zote zilizosalia, maana kila mada ambayo inajadiliwa hapa si mada ya mzaha kama alivyosema bwana mwenyekiti. Ya leo mada ni dini, na hapa hapa usipokuwa mwangalifu basi utamwelewa Yesu Kristo ama utaelewa nini maana ya dini. Sasa moja kwa moja mimi bila kupoteza muda, kwanza kabisa nini maana ya neno dini? Kwa sababu neno dini limetokana na lugha ya Kiarabu. Nataka tuelewane, maana nikienda mbio bila neno dini nitakuwa nimekosea watu. Ndio naona ukisoma Qur'ani zipo aya ukisoma katika lugha ya Kiarabu zina neno hilo dini. Mathalan, mfano unaweza ukasema katika kusoma aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Hapa kuna vipengele viwili ndani ya hiyo aya, utasikia dini ama dina. Kwa hivyo neno dini ni lugha ya Kiarabu. Hebu kwanza tuitafute neno hili dini lina tafsiri gani, tarajumu yake ni ipi? Kwanza tuulize Qur'an. Qur'ani 3 aya yake 99.
Inasema hivi, sema,
Ndio Muhammad anaambiwa aseme.
enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuia watu Njia,
Naam, Kwa nini munawazuilia watu na njia?
yaani dini,
Nini? Tafsiri imekuja vizuri kabisa kwamba neno dini ama neno njia maana yake nini?
dini
Kwa hivyo ninaposema dini unasema maana yake nini?
njia.
Njia. Hii imeeleweka. Kwa hivyo using'ang'ane sana. Nikisema dini wewe jaza njia, nikisema njia wewe jaza dini. Je, Biblia inakubaliana na hayo maneno? Naam. Ngapi mwalimu?
4:6 nasema, naam.
Ayubu. Ayubu 4:6 nasemaje?
Je, dini yako sio mataraja yako?
Je, sikiliza neno hii, dini yako sio hayo nini?
Mataraja yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Ehe. Ehe. Kwa hivyo baada ya kusema dini katika Ayubu, amekuja kutuelezea mwisho wa aya kwamba neno dini ni nini?
Ni njia.
Njia. Kwa hivyo nafikiri hapo tumeelewana. Kwa hivyo mimi kwa sababu nazungumza na watu wanaoelewa Kiswahili, nitatumia sana neno njia kuliko kutumia neno gani?
Kweli. Dini.
Dini, kwa sababu nishaweka wazi.
Sana.
Sasa baada ya kuona dini, Biblia ina onyo. Biblia hiyo hiyo ishatuelezea dini ni njia, na hapa tunajadili dini ama njia ya manabii na nini na mitume, lakini Biblia inaanza kutuonya 16:25 Methali.
Kweli. Na mitume inasema iko njia
Ndiyo mwalimu wangu. Sasa andiko linasema iko njia ama iko nini?
au dini ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Ehe, ndiyo. Lakini wamesikiliza maneno hayo. Kuna dini inaweza ikaonekana iko safi mbele ya macho ya mtu, lakini ni nini?
Ni njia ya mauti
Hapa ndipo pana shida. Si kila dini unayoiona, sio kila njia unayoiona unadhani ni ya uzima. Zipo dini zimepambwa, hata tunaziona, hata watu wamezuka na dini za ajabu ajabu, munawasikia na kila kukicha, mpaka wanafikiria hizo dini zao, njia hizo ni za uzima. Biblia imetoa onyo, ipo dini, ipo njia ionekanayo ni safi machoni pa nini, lakini mwisho wake nini?
pa mtu, ni njia au dini ya mauti.
Kwa hivyo hapa tunapojadili dini ya manabii na mitume, tunajadili dini ambayo ina uzima wa milele, sio dini tu ama njia tu.
Ile
Sasa swali linakuja, ya Ukristo na ya Uislamu hapo hapo, je, ni ipi iliyotangulia ama ni ipi ya manabii na mitume, ama ipi ya kweli ama ya haki kwa tafsiri yoyote? Kwa sababu tusidanganyane, dini hizi tatu ulimwenguni ni kubwa, ya Kikristo, ya Kiyahudi na ya Kiislamu.
ya
Hizi ndio dini ambazo ni kubwa, na kila dini ina mambo yake, lakini tunatafuta ya manabii na mitume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Sasa kwanza tuulize, tuguse kidogo, kati ya Waislamu na Wakristo ni kina nani waliokuja nyuma? Tuko pamoja?
Nipo
Tukishajua sasa tutajua mitume walikuwa na dini gani na njia gani. Mimi sijasema jina la dini yetu ama njia yetu. 62:2 Qur'an.
62:2 Qur'ani. Acha nikamate mwalimu.
Lazima tupite mapito kidogo mengine ambayo Yusuf hajazoea, naona anaandika sana.
Najua ndio imla hiyo.
Inasemaje?
62:2 inasema yeye ndiye aliyeleta
Naam. Yeye ndiye aliyeleta.
mtume katika watu wasiojua kusoma.
Sasa kwa sababu ya muda soma aya 3.
Anasema na amemleta kwa wengine
Naam. Huyo Muhammad sasa amekuja kwa wengine,
miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
ndiyo walifanya nini? Hapa ni nini point ninaitafuta? Tunatafuta dini ya manabii waliotangulia na mitume. Qur'an nasema Waislamu walikuja nini?
Nyuma
Nyuma. Kwa hivyo kama walikuja nyuma, swali, dini hii imekuja nyuma nyuma, je, ndio ile dini ya manabii na mitume? Biblia na Qur'ani vitatujibu. Mwalimu, hebu kidogo tupigie Wagalatia 3:29.
nipo. Inasema ikiwa nyinyi ni Wakristo,
Na sasa hapa kuna kipengele kingine. Biblia inasema ikiwa nyinyi ni nini?
Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
Ndiyo kumbe kama sio Mkristo yote, andiko herufi Inasema ikiwa nyinyi ni nini?
Wakristo mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Ndiyo. Na kwa hivyo Wakristo ni uzao wa nani?
Wa Ibrahimu na ahadi.
Sawasawa na nini? Na ahadi. Kwa hivyo hii hao Wakristo hawa ni uzao. Sikiliza point. Wakristo nini? Ni uzao.
Uzao.
Na Ibrahimu alikuwepo kabla ya Muhammad, tuko pamoja.
Naam,
Na tumeona Uislamu ulikuja nyuma na Ibrahimu alikuwepo kabla ya nani?
nyuma ya Uislamu
Kwa hivyo Wakristo uzao wa Ibrahimu walikuwepo before Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, kama wanavyoswalia wao wenyewe. Hapo nafikiri imeeleweka. Sasa tuulize kidogo, je, hii sisi ni uzao, dini yetu hii ni uzao wa nani?
kabisa wa Ibrahimu.
Wa Ibrahimu. Hii ya Uislamu ni ipi? 22:78 Qur'an.
Ya, inasema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Na sikilizeni hizi aya mbili pale katika Wagalatia, Wakristo ni uzao wa nani?
wa Ibrahimu
Tena tunarithi sawasawa na nini?
na ahadi.
Sasa sikilizeni hapa kwa Qur'ani. Naam,
Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
ndiyo, naam, huyo Allah
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
ndiyo, ndiyo dini hii ya nani?
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Sasa naomba wasikilizaji muweke vitu viwili hapa. Sisi ni uzao, tuko pamoja?
Kweli
Yaani dini kama ni Mkristo ni uzao wa nani?
wa Ibrahimu,
Lakini Muislamu amesema kwa Ibrahimu kinachofanya awe karibu yake ni nini? Mila.
mila
Kuna tofauti ya uzao na nini?
na mila,
Na mila. Kwa hivyo wao ni mila, sisi ni nini? Ni uzao.
uzao.
Nitakuja kuifafanua vizuri. Sasa tumeona hapo. Je, swali linakuja haraka haraka. Je, manabii waliotangulia wote walikuwa wanaongozwa na njia ipi? Mnanielewa? Njia ama dini ipi? Manabii waliotangulia. Waraka wa kwanza wa Petero 1:10.
Neno la Mungu nasema hivi, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta
Ndiyo. Naam. Manabii wale waliotangulia kabla ya Muhammad, ndiyo.
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho
Naam. Sana. Ndiyo. Naam. Walioonywa na roho nani?
wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ndiyo. Kumbe wale manabii waliotangulia walikuwa na roho nani?
Wa Kristo,
Walikuwa wanaongozwa na roho nani?
wa Kristo,
Naomba msikilizaji unielewe, hapo pametajwa Kristo. Pametajwa nani?
Kristo
Kristo. Manabii yule roho aliyekuwa ndani yao alikuwa anaitwa nani? Kristo. Nafikiri nimeeleweka.
sana
Asante sana. Na pale Wakristo ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu.
wa Ibrahimu.
Je, huyo Kristo alikuwepo kabla ya Ibrahimu ama alikuwepo baada ya Ibrahimu? 17, mwalimu upo?
Nipo.
17:5 Yohana.
Inasema hivi, na sasa Baba, unitukuze mimi
Naam. Na sasa Baba, huyo Kristo anasema nitukuze mimi.
pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ya nini? Kwa hivyo huyo Kristo alikuwepo kabla ya nini?
Ya ulimwengu kuwako.
Kufanyaje? Sasa mwalimu, kwa sababu ya time, huyo Kristo yupo kabla ya nini?
Ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Sasa huyo Kristo ambaye roho yake ilikuwa na mitume waliotangulia ndiye nani? Mwalimu 14:6.
Nipo.
Hiyo nilikuwa natafuta tu.
Inasema hivi, Yesu akawaambia,
Naam. Sasa huyo Yesu ambaye ni Kristo anasema ninyi na ndio.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Hapa kuna vitu muhimu. Yesu Kristo amesema yeye ndio nini?
Njia au dini?
Njia. Kwa hivyo nimesema dini ni nini?
Ni njia
Njia. Yesu anasema mimi ndimi dini ama njia na nini?
na kweli na uzima.
Na nini? Kwa hivyo njia yetu, dini yetu ni nani?
Kristo ya ulimwengu kuwako, nyuma
Na alikuwepo kabla ya nini? Na Waislamu wamekuja wapi? Kwa hivyo dini yetu ilikuwepo kabla ya ulimwengu.
ya ulimwengu.
Na hiyo njia yetu, dini yetu, Yesu anasema mimi ndiye njia, maanake dini na kweli na uzima. Mtu kama ile mtu nyosha mkono.
Wa kwanza
Saidi alikuwa anaonyesha akawacha chini haraka haraka. Andiko nasema mtu haje kwa Baba ila kwa nini?
kwa njia ya mimi
Kwa hivyo kuna njia pekee ya kumpeleka mtu kwa nani?
kwa Baba.
Hiyo njia inaitwaje? Kristo. Lakini Muislamu atakuja atondoa Kristo ang'ang'anie Yesu. Utasikia akiuliza, kwani kuna dini inaitwa Yesu? Uliza, kwani kuna njia inaitwa Kristo? Ukiuliza kuna dini inaitwa Yesu, utakuwa umeboronga. Maana Kristo amesema mimi ndimi njia, maana yake mimi ndio dini, kweli na uzima. Kwa hivyo dini yetu anaitwaje? Kristo. Sasa wale wanamfuata watu wanaitwaje? 9:41 Marko.
Inasema yeyote atakayewapa nyinyi
Yeyote atakayewapa nyinyi, ndiyo, kwa kuwa nyinyi, soma vizuri, soma vizuri.
kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni wa Kristo, kwa kuwa nyinyi ni wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo,
Naam, ni watu, ni watu. Kwa hivyo kuna Kristo na kuna watu wa nani? Wa Kristo. Hapa kuna lugha, sisi ni watu na kuna nani? Kristo. Kwa hivyo tunaitwa watu wa Kristo. Kwa ufupi tunaitwaje? Wa Kristo, ambaye ni njia. Kwa hivyo sisi njia yetu ni Kristo, na sisi ni wafuasi wa Kristo, ambayo ndio dini na ndiyo njia yetu. Kwa hivyo kwa namna hiyo uwezo ukasema hatuna dini, isipokuwa mimi sijazungumzia sana Uislamu. Siku hizi nikipreach nasubiri mwalimu aingie huko, nimeelezea njia, nimetoa aya moja tu, Waislamu wamekuja nyuma nyuma. Sasa swali linakuja, sisi ndio wa kwanza, hii ndio ukweli. Hii njia yetu hii inafaa tuwagawie hawa wapate uzima, kwa sababu hakuna aya ndani ya Qur'an inayosema Uislamu ni njia ama ni dini ya uzima na kweli, haipo hiyo. Natangaza mapema, lakini njia ya uzima na kweli inapatikana kwa nani? Kwa Kristo. Atakuja atoe Qur'ani sura ya 3 aya 19, inna dina inda Allahi Islam. Hiyo taifanyia operation Mungu akinijalia. Hakuna aya Uislamu ni njia ya kweli uzima. Lakini Kristo njia yetu ni ya kweli na nini?
Uzima.
Mwalimu, kule swali la msingi, ukiwa umepotea potea njia ukakutana na watu wawili, adui na rafiki, utaulizia nani?
Nipo. Afadhali rafiki.
Rafiki. Hebu nipatie Qur'ani 5:40 5:82.
5:82 Qur'ani.
Haraka haraka, dakika mbili nimalizie.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Nini? Ni nini? Kwa hivyo hawa Waislamu ni marafiki zetu, na kila siku Waislamu katika swala yao wanaomba hivi, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
zetu.
Ukiendelea aya inasema ihdina sirata almustaqim, wewe Allah tuongoze katika njia iliyonyoka. Marafiki zetu wa Kiislamu kila siku wanaomba Allah aongoze katika njia iliyonyoka. Hiyo nitakuja kuifafanua baadaye, na Mungu akubariki sana.
Asante. Mwalimu wa Kikristo amechukua dakika 15 bila kupoteza muda, naye mwalimu wa Kiislamu Mwalimu Yusufu chukua 15.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi hudatil atakiya. Ama ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao sio Waislamu, amani iwe kwenu. Ndiyo salamu hii, sio Bwana asifiwe, hiyo hakuna wakulikuta. Na ni ule Uislamu pia, msomaji Yohana 20:19.
Mwalimu, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ilikuwa ni jioni, siku ya kwanza ya Jumaa.
pale walipokuwa Milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Milango ilikuwa imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Akaja Yesu
Aliyokaa Yesu
akasimama katikati,
akĩrũgama gatagatĩ kao, akĩmera, thayũ wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩanyu.
akawaambia, amani iwe kwenu.
Ndio Kiarabu assalamu alaikum. Unaniangalia vibaya aje kama mimi ndio nilikufanya Mkristo. Watu ambao wanasema kwa Nyasaye obedi kodu tuto. Wakale wanasema kalie cha Jehova uhuru enokweli, yani peace be upon you. Yesu anasema shalom alaihim, amani iwe kwenu. Na ndiyo salamu ya peponi hii. Bwana asifiwe. Sijui mlitoa wapi. Hao wanaotumia hiyo salamu watapata uzima huko. 10 Qur'ani Suratul Yunus
10:10 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
10:10. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, na gũtirĩ ũgocaga Mwathani. Ũnake Mwathani agocwo, ũcio ũngĩ akauga agocwo mũno. Agocwo mũno nũ? Nũcio wetereirwo oke agoce Mwathani. Mwatũka na bara, Mwathani agocwo, ũkauga agocwo mũno, kaĩ theri. No agoca Mwathani. Bwana asifiwe, asifiwe sana. Ama amen. Nani amesifu Bwana hapo? Hakuna. Ni kama mnasubiri third party. Teremka chini.
Ibada ya umma itakuwa kusema
Ibada ya watu wa peponi itakuwa kusema
Subhanaka Allahumma,
subhanaka Allahumma,
utakatifu wako ewe Mwenyezi Mungu.
ikiwa na maana utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu tu peke yake.
Na mamkero yao humo ni kusema
Na maamkiano yao humo peponi ni kusema,
salamun alaikum
kumbe masalamu ya peponi ni salamu.
alaikum.
Tie ona tumia Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo yatuĩkire itherũ nĩ itherũ. Msomaji,
Mwalimu, utasalimia walimu siku mingi.
wachana nao kwanza.
Haya,
Ametangulia mwalimu wa Kikristo, amefanya ukarabati wa aya.
naam.
Yaani yeye kile nimeona kikubwa amefanya hapa ni Mithali 18:17. Hiyo tu ndio niliona kubwa amefanya hapa.
Mithali 18.
17. Ama wewe kuona hilo? Hiyo ndio jambo kubwa ambalo amesimama akafanya hapa.
Aya, Mithali 18:17 inasema hivi:
17. Ndio. Na mlete chai ya maharagwe. Tena chini.
ajitetee kwanza
Ajitetee kwanza
huonekana kuwa ana haki,
huonekana kuwa ana haki. Mwalimu Timotheo hapa kile alikuwa nacho kingi ni kujitetea. Wakati amejitetea, hawa wafuasi wameona kwamba ako na haki, maana amejitetea kwanza.
lakini jirani yake
Lakini jirani yake
huja na kumchunguza.
Bwana Yusufu anakuja kumchunguza. Amefanya ukarabati wa haya. Amesema Waislamu wamekuja nini?
Nyuma.
Wamekuja nyuma, lakini amesoma aya nusu, hakusoma aya kwanza. Imeanza na Waarabu kisha ikarudi. Waislamu waliokuja nyuma wanaotajwa hapa ni Saidi na Yusufu na wengine, lakini sio wote. Wote Waislamu. Uislamu ulianzia wapi na ulianzishwa na nani? Sikiliza mafundisho sasa, msomaji upo Qurani 2:213.
Mwalimu kabisa. Qurani 2:213 inasema hivi,
Ati wao ni uzao wa Ibrahimu, sisi tunafuata mila ya Ibrahimu. Sasa amesema nini?
ndio namshangaa.
Mimi najua najaribu kumsikiza huyu mwalimu, hata sijajua anasema nini. Ati wao ni uzao, yetu ni nini?
Anasema uzao na nini?
Na mila.
Mila
Kwani mila ni nini? Tamaduni, taratibu, tabia ya Ibrahimu, sawa? Kwa hivyo Uislamu ni tabia ya nani?
kabisa ya Ibrahimu.
Kwa hivyo tukifuata Uislamu tumefuata nani?
Mnafuata Ibrahimu kabisa.
Lakini wao ni uzao wa nini?
Wao ni uzao wa Ibrahimu.
Ibrahimu alikuwa na maganeti tu. Teremka chini.
Inasema hivi, watu wote walikuwa dini moja ya haki
Ndivyo hivyo. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
aliyokuja nayo Nabii Adam,
aliyokuja nayo Nabii Adam.
kisha wakahitilafiana
Kumbe watu wote duniani walikuwa na dini moja ya nini?
ya haki Nabii Adam.
Aliyokuja nayo nani? Hatuwezi kuijua mpaka tupekue pekue Qur'ani tuulize hiyo dini ya haki ni
Uislamu
Dini iliyokuja na nani?
na Nabii Adam.
Analeta nini lapcha hapa, anasema Ukristo ulikuweko tangu zamani, ndio ulianzia. Ndugu yangu, kwanza hakuna andiko limetaja Ukristo. Kuna Biblia nimeona hapa, sijui kama ni Biblia ya Kizungu iko wapi? Kwani hamuna Biblia ya Kizungu? Mshindwe wapi? Good News. Unaniambia sijui lazima wabebe Good News kwa sababu watakosa hii Biblia.
Ningeshangaa
Wakikosa hiyo si ndio? Msomaji akaja akasema wao ni Wakristo, ati sisi tunachukua jina Yesu, hatuchukui Kristo.
mwalimu,
Maana kweli hakuna dini inaitwa Yesu, na jina la mtu msomaji linaweza kuwa dini.
haiwezi kuwa dini mwalimu.
1:16 kitabu cha Mathayo kwanza.
1:16 Mathayo.
Anasema kwamba sisi tunachukua jina Yesu, hatuangalii jina Kristo. Jina la mtu laweza kuwa dini. Hadi leo dini itwe Kamau. Teremka chini.
Inasema hivi, Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mumewe Mariamu,
Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mumewe Mariamu,
Mariamu aliyemzaa Yesu,
Mariamu aliyemzaa Yesu.
Yesu aitwaye Kristo.
Kwa hivyo Yesu anaitwa nani?
Kristo
Kwa hivyo Kristo ni jina la nani?
ni jina la Yesu.
Kumaanisha hawa hawana nini?
Hawana dini.
Maana ni jina, utachukuaje jina la mtu ulifanye dini? Hawana dini hawa kulingana na yeye. Akasema wao wanakuwa Wakristo kwa sababu ya 9:41 Marko, nisomee hiyo Good News, Biblia yao ya kanisani.
9:41 Mariko
Na huyu vile ameenda UK mara nyingi, kizungu kila kutatiza. Nadhani hakitakutatiza. Teremka chini.
inasema, I assure you that anyone who gives you a drink of water because you belong to me
Because you belong to me, not because you are Christians. There is no any word like Christians there.
in the Bible,
Hakuna jina kama Ukristo, kwa sababu nyinyi ni watu wangu, ama you belong to me.
to Christ.
Sawa?
Kabisa
Kwa hivyo hiyo andiko alijasema wao ni nini?
ni Wakristo.
Yesu atambui dini inayoitwa Ukristo. Leo iletwa andiko moja, Yesu anataja dini inaitwa Ukristo, mimi nabatizwa hapa. Na Ukristo bila hata wasiwasi ni dini ambayo imeanza baada ya Yesu kupaa juu mbinguni. Wakati wa Yesu na kabla ya Yesu hakujapatikana dini duniani inaitwa Ukristo. Na kanisa ya kwanza duniani, soma historia, inaitwa kanisa ya Katoliki, Roman Catholic. Ndio dini ya kanisa ya kwanza duniani. Wakristo wa mwanzo walikuwa Wakatoliki. Wacha nyinyi, siwataji, mnajijua. Wakajengewa kanisa ya kwanza inaitwa Saint Peter. Iko wapi? Antiochia, Italy. Turkey. Iko Turkey. Ndipo kanisa ya kwanza imejengwa, Ukristo unaanzishwa kule kule. 11:25 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ni ya Mitume
Kabla ya hapo hakukuwa na hiyo dini.
11.
Alafu sema ati ilikuwa mwanzo kabla ya Uislamu. Tena chini.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Barnaba akaondoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumwona
Hata alipokwisha kumwona Sauli akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia.
Kule Turkey ndio kanisa ya kwanza ilijengwa kule, inaitwa kanisa ya Roman Catholic. Baadaye kina mama wakajenga nyingi, kanisa litajengwa na kina nani? Iyo o o o, iyo o o o, iyo. Kanisa litajengwa na kina stati. Wakajenga nyingi, ndio ikaja hata ikawa SDA PH hivyo hivyo, na twendi huko.
5 5 5.
Teremka chini.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo hapo Antiokia.
Ndio kwanza wapi? Dini ya kwanza duniani 22:78 Qur'ani amesoma hapa.
22.
Alafu mwalimu mzuri lazima atusomee Qur'ani, mzuri sana huyu. Tena anasoma aya zenyewe. Tena chini.
Na
Sema tena chini.
Yanastahili kupiganiwa.
Ndio.
Yeye amekuchagueni
Yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni.
muwe umma ulio bora
Kwa hivyo Waislamu wamechaguliwa na nani?
na Mungu,
Aje alete Wakristo tumewachagua. Mungu amechagua Wakristo ama Ukristo kuwa dini. Leo mimi siendi msikitini, navaa suti tena niko na mpya. Tena chini.
awala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Aha. Wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Na dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Yaani ni mwenendo wa Nabii Ibrahimu. Sijui Kiswahili kinamtatiza. Mila ni mwenendo wa Nabii Ibrahimu. Teremka chini.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
Ndio. Aha. Ndio. Na katika hii Qur'ani.
pia mmeitwa jina hilo hilo
Kwa hiyo Mungu ametuita Waislamu tangu lini?
tangu zamani, vitabu vya zamani huko
Huko zamani huko kwa mababu bado sisi tulikuwa kina nani?
Waislamu.
Na ndio Musa anasema nini? 10:84 Qur'ani. Hii ndio dini ya manabii, wachana na Ukristo ndugu yangu.
10:84
Sasa hii kanisa tukisilimisha yote itakuwa mzuri. Tuongeze msikiti ingine Makongeni. Tena chini.
inasema na Musa akasema, yeye ni kaumu yangu, ikiwa ninyi mnamwamini Mwenyezi Mungu
Ndio. Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi Waislamu kweli.
kweli. Ina maana Musa alikuwa nani?
Muislamu
Na sio Musa tu, hii ndio dini ya manabii 42:13. Zije kama hizi ije andiko kwamba amempatia sheria ya Ukristo ambayo alimpatia Yesu, Musa, Daudi, Ibrahimu. Msikitini siendi tena. Ije tu ati Ibrahimu alikuwa Mkristo, Musa Mkristo, Yesu Mkristo, Uije manabii wote walikuwa Wakristo. Ndugu yangu, naenda kanisani na unajua najua kucheza goma. Tena chini, tutacheza tena kama umepigwa radi vitima. Tena chini, amekupeni
amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu, na pia kafunuliwa Ibrahimu, Nabii Muhammad tuliokufunulia wewe, yaani Nabii Muhammad.
na tuliyokufunulia wewe
Teremka chini, na tuliohusia Nuhu, Ibrahimu, Musa, Isa ambaye ni Yesu.
na tuliohusia Nuhu, Ibrahimu, Musa, Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Kwa hivyo hao manabii wote waliambiwa wasimamishe dini ya nini?
Dini moja ya Kiislamu.
385 Qur'ani. Ukikataa Uislamu unakuwa chips. Teremka chini, sio mimi.
Na
Anayetoa fatwa pale ni Allah. Kwa hivyo kama uko na uchungu, uwe na uchungu na Allah, sio mimi. Teremka chini.
anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu
Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi Mwenyezi Mungu hatoikubali kwake.
basi hatakubaliwa kwake, naye akhera
Mtu ambaye anakataa Uislamu ahera
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa
atapata hasara kubwa kabisa. Ina maana faida ni kufuata dini gani?
ya Uislamu.
661 Qur'ani. Muhammad aliifuata hakuifuata? 161 Qur'ani.
661.
Ndio inasema nini?
Inasema hivi mwalimu, 61. Sema kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza
Sema, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka,
katika njia iliyonyooka, katika dini iliyo sawa kabisa,
katika dini iliyo sawa kabisa,
ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu.
ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu. Msomaji alimalizia na andiko nzuri Qur'ani 2:582.
Mwalimu,
Ilikuwa ni andiko nzuri tu sana, inaonyesha kwamba Wakristo hawana chochote cha kutegemea mpaka wafuate Uislamu. Nadhani namuona mwenyekiti anainua inua, muda wangu umeisha, hakuna haja, bado kuna wakati tutarejea pale.
Huyo ni mwalimu Yusufu wa Kiislamu amechukua dakika 15 na mwalimu wa Kikristo ndiye alikuwa amechukua dakika 15. Sasa tunaingia awamu ya pili ya dakika 10, dakika 10. Wewe Yusufu ukirudi kanisani uleta hizo nyimbo tunakutandika. Hizo si za kanisani. Kwa hivyo mwalimu wa Kikristo naye achukue dakika 10.
Kwanza mimi nashukuru Yusufu Unajua mimi nimekuwa mzee, lazima nikupeleke taratibu kijana. Unkuja ukakosea. Ukasoma Qur'an sura ya pili aya ya 213. Ukawaambia watu hiyo ni dini ya nani? Andiko linasema lifungue, kana naso ummata wahida, hakuna dini. Watu wote walikuwa umma mmoja.
Moja.
Hakuna aya hapa inasema kana nas dina wahida. Kwa hivyo wamesoma makosa. Soma andiko.
Inasema watu wote walikuwa dini moja.
Ndio nakurekebisha mapema. Watu wote. Aha, sasa soma hii baruani.
Inasema watu wote walikuwa ni umma moja
Hiyo hujaiona wewe ama kufanya research kabla hujakuja. Kwa hivyo umma na dini ni vitu viwili tofauti. Mfano leo Waturkana si ni umma wa Kiturkana? Ina maana Waislamu.
sana.
Wewe vipi wewe? Watu wote walikuwa umma mmoja, sio dini moja.
Moja.
Ile imekufa
Kifo cha mende.
sana. Sasa mwalimu alijua mapito nimepita, hajayazoea.
Nipo
Sasa swali akaona ashikilie wapi, akasema hivi kwamba alitaka kukosoa, lakini kabla ya hapo ametoa 42:13. Hii nayo pia anaikosoa. Soma andiko mwalimu.
42:13
Sikilizeni jamani. Naam.
inasema hivi, 42:13 inasema amekupeni sheria ya dini
Takia mwalimu wangu. Sikilizeni Qur'ani inavyowachanganya Waislamu. Amekupeni dini
ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe.
yani kwamba sheria hii ambayo Muhammad kapewa ndio ile ile ya nani? Ya Nuhu, Ibrahimu, Musa na Yesu.
Ya
Qur'ani inakataa, anasema hii aya ina makosa. Mwalimu 5:48 Qur'ani.
5:48 inasema na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au yaliyosalamika.
Sikiliza hii. Ndio. Haraka haraka. Soma kitabu. Ndio. Naam.
Basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao na kuacha haki iliyokufikia.
Haraka haraka. Naam. Ndio. Naam.
Na kila umma
Sikilizeni, Qur'ani 42 inasema watu wote ama Muhammad kapewa sheria waliopewa manabii waliomtangulia. Hii hapa inapinga. Soma andiko.
na kila umma
Kila umma, yani kila watu, sio kila dini. Nakwambia dini si umma, umeelewa? Kila umma. Sasa wewe ukasome kila dini utachekwa. Soma andiko.
na kila umma katika nyinyi binadamu tumeujalia sheria yake na njia yake.
Na nini? Na ile aya imesema sheria ni ile ile, na ile inapinga ipi?
Ile moja inakataa.
Hujaisoma hiyo madarasa. Mwalimu akaja akasema Ukristo si Yesu ndiye Kristo na ndiye njia.
Nipo
Amesema tena, amesoma aya nzuri 1:16 Mathayo, aya nzuri sana.
kitabu cha Mathayo 1:16
Yaani wewe unanifurahisha, unanimalizia kazi tu.
inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzalia Yesu aitwaye Kristo.
Ndio. Ndio. Naam. Aitwaye. Kwa hivyo Yesu anaitwa nani?
Kristo.
Sasa huyo Kristo ni nani? Mwalimu 14:6. Huyo Kristo amesema yeye ni nani? Soma andiko.
Yesu akawaambia, mimi ndimi dini na kweli na uzima.
Naam. Mimi. Naam. Naam. Hujaiona hii? Kwa hivyo hiyo Kristo ndiye njia na kweli na nini?
Na uzima.
Na uzima. Hakuna andiko ndani ya Qur'ani Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Hamna. Na kama ipo ilete leo, si mimi nadai tu. Lakini ni Kristo peke yake ndio tunakuitieni nyinyi. Mwalimu akaja akasema eti nilikuwa nakosea kusoma 5:3, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam din.
Nipo
Aya inasema eti Allah aliwaambia Waislamu leo hii nimewakamilishieni dini yao. Kwa hivyo wao hawahitaji nini? Dini. Si ni kweli?
sana.
Wao hawahitaji nini?
Dini.
Mwalimu, kila siku wanaambiwaje mwalimu? 5:33.
5:35 inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia.
Inasemaje Qur'an? Naam. Waislamu. Ndio. Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa watafute nini?
Njia
Ukiambiwa kutafuta uko nacho kweli?
hauna Yesu.
Na njia ni nini? Ni dini. Kwa hivyo hawa wanaambiwa kila siku watafute nini?
Njia.
Malizia andiko.
Inaendelea kusema njia ya kufikiria pepo yake hawana njia.
Naam. Nani? Kwa hivyo Waislamu hawana nini ya kumfikia nani?
Mwenyezi Mungu nipo.
Sasa mwalimu, kila siku wanaomba ihdina sirata almustaqim, ya Allah tuongoze katika njia iliyonyoka. Waislamu kila siku wanaomba mara tano, ya Allah ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Maanake walioneemesha ni kina nani? Wayahudi walitangulia, Wakristo wakatangulia.
Amen.
Umenielewa? Kila siku. Kwa hiyo wanaomba jamani, Yesu anasema, asante.
5 dakika 5.
Yesu anasemaje? Waislamu wanaomba kila siku 7:7 Mathayo.
7:7 kitabu ni cha Mathayo.
Haraka haraka.
Inasema ombeni nanyi mtapewa,
Ndiyo. Yesu anasema ombeni. Waislamu wanaomba kila siku. Leo wanafanyaje?
watapewa.
Naam.
Tafuteni nanyi mtaona.
Tafuteni. Kwa hivyo Waislamu wanapotafuta, na sisi marafiki zao tumewapatia njia iliyo safi. Yesu anasema ana huwa tariq, kama Kiswahili hujui. Yesu anasema ana mimi huwa tariq, ndio njia, wal haqq wal haya, laisa ahad ya'ti ila li abi illa bi. Washaelewa maana mnajua Kiarabu, maana Kiswahili nasema mpaka hamuelewi. Mwalimu, sasa tumewapa njia safi.
Nipo
Ni nani? Ni Yesu Kristo aliye hai. Akaja akasema wao, yani hujui tofauti ya mila na uzao. Yaani mila na uzao hujui. Mimi nikisema huyo ni mwanangu, nimemsasa, ni kweli?
kweli.
Kisha aseme huyu anafuata tabia zangu, si mwanangu, anafuata nini?
Tabia zangu.
Hujajua. Akaja akasema mwenyewe Ukristo ulianzishwa wapi?
Antiokia
Kisha akasema kanisa halikuwepo. Kanisa lifanyeje?
alikuwepo.
Lilianza sijui Antiokia, sijui Roma. Wewe 7:35 Matendo ya Mitume.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sana.
Wamekaribia.
Musa huyo waliomkataa wakisema, ni nani aliyekuwa kuwa mkuu wa mwamuzi?
Musa huyo aliyesema ni Muislamu. Na wakasema nini? Ndio.
Ndiye aliyetumwa na Mungu kuwa mkuu na mkombozi.
Naam. Ndio. Malizia.
Huyo
Huyo Musa.
ndiye aliyewatoa. Acha nikamate mwalimu.
Ndiyo, sema teremka.
Inaendelea kusema huyo ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu na katika jangwa muda wa miaka 40.
Naam. Ndio. Sana. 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 Sadakta.
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, yeye ndiye aliyekuwa
Huyo Musa ndio. Musa alikuwa wapi?
katika kanisa jangwani
Na huyu anasema kanisa lilianzishwa baada ya nani? Ya Yesu.
ya Yesu.
Ukija ukisema kanisa si jengo, na mimi nakwambia msikiti si jengo. Nakwambia wazi. Maana yake nini maana msikiti? Umirtu an asjud ala sab'ati a'zam. Nitakuelezea hapo. Ukisema kanisa si jengo, na mimi nakwambia msikiti si jengo. Leo nitakufundisha vizuri sana. Naona pale mashehe wanasema ni kweli kabisa.
Taratibu.
Ibn Kathir anasema maana ya msikiti nini? Kama unajua Kiarabu keti hapo. Hapa hakuna mtu anajua Kiarabu.
Taratibu asinyongwe na soda.
Hakuna mtu anaweza kukaa hapo. I know. Kwa hivyo tumeona kanisa ni nani kwa nani? Musa. Huyu anasema za nini? Na mimi narudia, msikiti si jengo. Nini kinachofanya lile jengo kuitwa msikiti? Kama wewe ni msomi, soma Quran chapter 72, usome aya 20, utajua nini maana ya msikiti. Ni mwongo? Jamani, huyo namtaka dakika 10 baada ya mkutano hapa. Ndio mtaona kama atarudi kesho. Sasa ni mwongo. Huyo namtaka dakika 10 huyo. Kwa hivyo ni Kathiri fi lugha al-Arabia, laisa lugha Kiswahilia, natakallamu lugha al-Arabia min awwal ila al-akhir. Sadaqta.
Anasema ati dini ya Uislamu ilitangulia.
Mwalimu, sasa tunamjadili Yesu.
Nipo
Nani mwanzilishi wa Uislamu? 39:12.
39:12 Qur'ani.
Now.
Acha nikamate mwalimu. 39:12 inasema, na
Nimalizie. Na mwalimu wangu Muhammad anaambiwa 39:12.
pia nimeamrishwa niwe wa kwanza wa viumbe wanaojisalamisha.
Mimi Muhammad niwe kwa hivyo kiumbe cha kwanza kusilimu ni nani?
Muhammad ameamrishwa.
Na ameamri wapi? Muhammad katoa shahada. Maana kusilimu ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nipe shahada ya Muhammad ndani ya Qur'an. Na Muhammad yule kwani kaamrishwa kuwa kwa silimu 42:51 Qur'ani.
42:51.
Naona muda umeisha. Kwa hivyo tuache tu, tutakuja kuisoma baadaye.
Asante mwalimu wa Kikristo, Mwalimu Timotheo. Sasa tunaingia awamu ya pili ya Muislamu, lakini kabla ya Muislamu ningeomba wale wamesimama kando kando ya barabara, kwa sababu wamefunga biashara za watu, ningeomba tu muweze mkaingia ndani, mvuke tu ndani ili mfungue. Asanti, asanti. Na wapewe viti wakae. Nyinyi wenyewe peeni wale wageni viti wakae. Asanti kwa kutii. Ingieni, ingieni, ingieni. Nasema wenyeji wapee wale wageni viti.
Saidi, mwaka wa Ibrania 5:11.
Yusufu, dakika 10.
Hizo zatosha kumtegeza Bwana Timotheo na kumaliza majigambo yake yote. Kwanza mimi namshangaa, ana vitishio vingi, viarabu vingi, Kiswahili chenyewe kimemchanganya. Msomaji Waibrania 5:11 kwanza tumweke sawa.
Mwalimu ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
Kuna maneno mengi ya kunena katika habari za Mungu, tena shida, lakini imekuwa shida kueleza watu kama hawa.
na ni shida kueleza,
Tena shida,
kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
umekuwa mvivu sana wa kusikia haya maneno. Tena shida,
Kwa maana yapasapo kuwa walimu,
ilikupasa wewe uwe mwalimu wetu wa Kiislamu, ndio, lakini umepitwa na wakati mwingi umekupita ndugu yangu.
maana wakati mwingi umepita,
Tena shida,
mnahitaji kufundishwa na mtu
unahitaji kufundishwa na mtu.
mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu
Yeye anakimbilia mafundisho ya pili ambayo ni Qur'ani, sawa?
kabisa.
Kumbe anafaa afundishwe mafundisho ya nini?
Ya kwanza
Mafundisho ya kwanza yalikuwa nini? Biblia.
Biblia.
Angelijua Biblia hangetuuliza haya maswali na angetoa hizi haya alizotoa hapa. Tena shidi, ndio.
Nanyi mlikuwa mnahitaji maziwa,
Hebu muoneshe wala.
maziwa,
Ndio. Ndio.
wala si chakula kigumu.
Ndio.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa, kila mtu atumiaye maziwa
Kila mtu anayetumia maziwa
hajui sana neno la haki.
hawezi kujua sana neno la haki.
Lakini chakula
Muoneshe.
kigumu ni cha watu wazima
Ndio. Wachana nayo, hajafika hiyo, sio cheo yake. Twende kwa chakula cha watoto, sawa?
kabisa, bwana
Amekuja anasema Waislamu kila saa wanasema ihdina sirata mustaqim, yani tuongoze njia iliyonyooka. Tena anailetaleta hapa kikejeli kejeli.
kabisa,
Shida ni kwa nini? Yeye amekimbilia chakula cha watu.
cha watu wazima.
Hebu twende kwa maziwa, iko ama haiko kwa watoto wadogo? Msomaji, kitabu cha Zaburi 27:11, vitu hivyo.
Mwalimu, Zaburi
Anapigiza kichwa anasema kweli hapo maneno kweli. Zaburi 27:11. Ndio.
27:11,
Sikiliza vitu
27:11 inasema, Ee Bwana, unifundishe njia yako, na kuniongoza katika njia iliyonyooka,
Ndio. Ewe Bwana. Ndio. Huyu ni Nabii Daudi anamwambia Mungu kila wakati, na iko kwa Biblia inasoma kila wakati, kuniongoza katika njia.
iliyonyooka,
Lakini yeye hakusoma huko, anashangaa ya Qur'ani kwa sababu bado hakupitia nini.
kupitia maziwa,
Ikiwa ndani ya Biblia manabii walikuwa wakiomba waongozwe katika njia iliyofanya nini?
iliyonyooka,
Ndio desturi bwana, matatizo alikimbilia Qur'ani ya kwanza Biblia. Lingine amekimbia, ametoa Qur'ani 5:35. Allah aliposema, enyi mlioamini, tafuteni njia ya kufikia nini?
kufikia pepo ya Mwenyezi Mungu.
Akasema Waislamu hawana njia, kila wakati wanaambiwa wafanye nini?
Watafute njia.
Sefania 2:3, na nyinyi hamna huyo.
Sefania
2:3. Ni la kusikiliza pale tu na kuwekea shindano tu. Ndio nikufunge full dose.
2:3,
Sefania 2:3, Nani?
mtafuteni Bwana,
Wao wanaambiwa watafute nani?
Hawana Mungu.
Lakini Mungu anatuambia nini? Tunaifuta na tunaifunika. Inaitwa kifo cha mende.
7:200 ngapi mwalimu?
206.
7:206.
Ndio
Inasema hivi 7:206 imefika.
inasema nini? Harakisha aliporoga, alitaka kuweka kama contradiction ya 42:13 na Qur'ani 5:48. Tufundishe wanazuoni wapo.
Wale walio
Nasema walioamini, huwaoni kuna watu ambao iko hapo mwisho mwisho tu ambao hukaa wakakumbuka already wameona njia ya Mwenyezi Mungu, lakini sawa, imepotea kidogo, tutarudi hapo hapo, muda upo. Msomaji akasoma 5:48 kutaka kuweka contradiction kwa sababu nini Qur'ani 42:13 inasoma maelezo yake.
mwalimu, maelezo yake anasema
Mwanazuoni anatafsiri vipi pale amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe, na hii aya iseme kwamba watu wa kila umma umeletewa mwongozo wake na njia yake ya uongofu. Kwa nini hizi aya zikae kama zinahitilafiana na hazijahitilafiana? Soma maelezo ya mwanazuoni. Mitume, sikiliza, unajua alisoma hapo akawavaa miwani ya bao, hakuona hapo chini. Sasa sikiliza, angalia vizuri.
Mitume wote wamekuja na hukumu moja
Mitume wote wamekuja na hukumu moja
katika itikadi ya Mungu.
katika itikadi ya Mungu.
Mitume, malaika, kiama, tabia njema na kama haya.
Ndio, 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 ndio.
Lakini katika mambo ya baadhi ya hukumu
Lakini katika mambo ya baadhi ya hukumu
wakihitilafiana kidogo katika sheria zao
wakihitilafiana kidogo katika sheria zao kwa mujibu wa nyakati ambazo wale mitume wametumwa.
kwa mujibu wa nyakati zao.
Msomaji, imetosha.
Mwalimu,
Msomaji, 9:33 ukifuata hawa itakuwa vipi Qur'ani?
9:33, 9:33, 34.
Soma 34. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia Waislamu, enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, wengi katika makasisi,
wengi katika makasisi, hao wengi wakianzishwa na stati huko mpaka mwisho huko, katika makasisi anajitaka pastor stati shitwe tena chini.
wanavyoni na Mayahudi
Wanazuoni hao ni wanazuoni wa Mayahudi na Manasara, sio wasomi wa Kiyahudi na Kinasara, na watawa wao
na Manasara na watawa wao wanataka kula mali za watu kwa batili,
ni ati
wanataka kula mali za watu kwa batili na kuzuia wazuilia njia ya Mwenyezi Mungu,
ndio Kwa hivyo hao wanazuoni makasisi wanazuilia watu na njia ya nini?
ya Mwenyezi Mungu.
Njia ya Mwenyezi Mungu ni ipi? 6:26 Qur'ani.
6:26.
Kwa hiyo mmeonywa, hawa watu hawa makasisi wanazuilia watu na njia ya Mungu, mshindwe.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka
Unasikia tena chini. Na hii dini ya Uislamu. Kwa hivyo ukitaka kufuata dini ambayo iko straightforward ni dini gani?
ya Kiislamu.
Kwa hivyo ukifuata dini sio, akatoa andiko anatishia hapa ati Musa alikuwa na kanisa jangwani, ati nije nitoe tafsiri ati kanisa sio jengo. Kwani ni mimi? Si hiyo Biblia, si usomee, kwani ni mimi nitasoma?
Si ya wewe mwalimu.
So kama ni vitisho, tishia Biblia, sisi tunakupa. Uje na hiyo yako ya msikiti ulete andiko, sisi na sisi tunakupa kwa Biblia hapo.
Maana ya neno kanisa
Maana ya neno kanisa katika Kiyunani eklesia nini?
katika Kiyunani eklesia, yaani mkutano, ni kanisa,
Kumbe mkutano ni nini? Wakati Raila alikuwa anaapishwa pale Uhuru Park, hiyo inaitwa nini?
inaitwa kanisa
Ya nani? Ya Baba.
ya baba ya Raila
Kanisa sio jengo, ni mkutano. Sawa?
kabisa mwalimu.
Juzi kulikuwa na Shujaa Day, ilifanyiwa wapi? Mombasa.
Naam,
Ilikuwa ile ni kanisa ya nani?
ya uhuru
Sasa wewe unakuja kutueleza msomaji, kanisani kwanza, kanisa jengo msikanyange.
mwalimu.
Kwa nini? Wakorintho wa kwanza 11:17. Hiyo ni shindano hiyo.
Wakorintho wa kwanza
Ananionyesha hapo, tulia. Imetosha.
Tunaendelea vizuri. Sasa awamu ya kwanza na awamu ya pili imeisha. Sasa tunaingia awamu ya tatu ambayo ni awamu ya maswali. Maswali yanatoka kwa wasikilizaji na swali liwe ndani ya mada ya siku ya leo. Na Waislamu ndio wanaanza. Muislamu ambaye ako na swali.
Naitwa Abdulkair Sheikh Yusuf.
Tunaitwa Joseph, sawa.
Naam.
Endelea. Weka swali.
Swali langu ni hivi. Je, Yesu alikuja na imani gani?
Sawa.
Swali ya pili
Swali ni moja.
ni moja.
Swali ni moja. Swali limewekwa sawa, Mwalimu Timotheo.
Wajua Saidi alimpa swali lingine akasahau. Alimwambia nenda kaulize wapi Ukristo dini ya haki. Akaja akasahau. Mimi nilikuwa namsikia. Ile ndio shida ya kuondoka kabla. Ameuliza swali zuri by the way. Yesu alikuja na imani gani?
Imani gani?
Yesu alikuja na imani hii. Kwanza kabisa imani Yesu aliyokuja nayo ni hii. Mwalimu, kwanza 11:29.
Nipo kitabu
Wewe Mathayo hujafika?
Mathayo. Nishafika mwalimu.
Ushafika. Alikuja na imani hii.
Inasema hivi, jitieni nira yangu,
Naam. Yesu kwanza amesema imani aliyokuja nayo, jambo la kwanza tujitie nini?
nira yake, mjifunze kwangu, kwa Yesu, kwa Yesu
Ndio. Tujifunze kwa nani? Kwa nani? Kwa hivyo tunajifunza kwa Yesu ile imani aliyofanya nini?
aliyokuja nayo.
Aliyokuja nayo. Sawa?
Kweli.
Waebrania 12:2. Wewe.
Kitabu cha Waebrania 12 inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Ndio. Na nini? Kwa hivyo ameuliza Yesu alikuja na imani gani?
Gani?
Yesu ametuambia ndio mwenye kuanzisha na mwenye kufanyaje?
Kutimiza imani yetu.
Kutimiza imani yetu. Alianzia wapi Yesu? Alitimizia wapi? 14:6. Hiyo ndio imani aliyokuja nayo.
14 zinasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yohana, imani ya Yesu. Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo imani ya Yesu aliyo kwamba tujifunze kwake yeye ni nani?
Ni njia na kweli, haji kwa Baba ila kwa njia ya Kristo.
Na nini? Mtu kwa nani? Ila kwa hivyo Yesu alitufundisha imani aliyokuja nayo, tumfuate nani?
Yesu kwa Baba.
Tutafika kwa nani? Hiyo ndio imani aliyokuja nayo na mafundisho aliyokuja nayo. Umeelewa? Ungekuja na swali alikuonyesha, lakini hilo umekufa kifo cha mende. Kwa hivyo Yesu ametufundisha hiyo ndio imani. Tena yeye ndio mwanzilishi na mwenye kumalizia malizia. Haleluya!
Amen.
Akaja akasoma Zefania vibaya. Mimi sisahau 3, amesoma 2. Wewe 2:3.
2:3 inasema hivi, mtafuteni Bwana.
Naam. Akasoma hapo, tafuteni nini?
Bwana inasema, jikusanyeni na jikusanyeni, taifa lisilo na haya,
Anzia aya ya kwanza. Kwa hivyo taifa linasema itafute Mungu kwanza, halina nini?
halina haya, kabla haijazaa hiyo amri.
Ndio. Kwa hivyo wanaambiwa kutafuta Bwana. Sikiliza lugha, lile taifa lilikuwa limekwenda kombo, wanaambiwa kutafuta nini? Haya, chini sasa akasoma aya ya tatu.
Ya tatu inasema, mtafuteni Bwana.
Aya ya tatu hapo. Tafuteni Bwana. Sikilizeni lugha. Andiko halijasema ewe Mungu tuongoze. Kuna tofauti ya kutafuta na kufanyaje na kuongoza. Wewe vipi? Kwani nikitafuta kitabu hapa ndio nataka kiniongoze kinipeleke Nairobi? Wewe vipi, hujui lugha? Kutafuta na kuongozwa. Nyinyi kila siku mnaomba kuongozwa. Mungu tuongoze katika njia iliyonyooka. Si nimwambie yule asiondoke. Na mimi amemaliza, umesikia? Dakika moja amesema kanisa ni nini?
Jengo, mkusanyiko
Ni mkusanyiko. Kwa hivyo ukiona msikiti ni nini? Ni mkusanyiko. Kwa hivyo wanaokusanyika msikitini wanaitwa wanaingia wapi? Kanisani. Kwa hivyo hapa wote Waislamu wako wapi?
kanisani.
Haleluya. Kwa hivyo wako wapi?
Amen. Ndio maana wametulia, kuna amani.
Dakika 3 Yusuf.
Yule kijana akauliza swali lililoenda shule.
Mimi nimesubiri andiko, Yesu akaanzisha nini?
Ukristo.
Ametoa huyu.
Hata kufika.
Hakutoa akasema Yesu mwenye kuanzisha imani yetu ni nani? Itoke jina Ukristo ndani ya Biblia. Wallahi siendi msikitini. Ndani ya hii Biblia itoke jina Ukristo dini katika maandiko, ikitoka naenda kanisani. Tafuta hapo, tafuteni nyote, iteni mpaka wachungaji, iteni Roho Mtakatifu, mtoe neno Ukristo dini ndani ya Biblia. Siendi msikitini. Msomaji anafurahisha huyu bwana, anasema Waislamu ina maana wako katika nini?
Mwalimu, kanisa,
Kwani shida iko wapi? Kanisa maana yake nini?
kusanyiko, kusanyiko, kanisa.
Kwa hiyo tuko katika ambayo ni nini? Kanisa la kweli linaingia watu. Matendo ya Mitume 17:17. Sikiliza hizo vitu.
17.
Vitu hujasikia hizo mpya. Kanisa la kweli linakusanyika wapi?
17.
17:17 Matendo ya Mitume.
Chunga mwalimu, emergency call isipigwe.
Hata kuja hapa kesho. Twende polepole ndio arudi. Tena
Basi katika sinagogi,
basi, alafu sinagogi wote wanajua ni nini?
wanajua ni msikiti,
Waje wafute hata Biblia zao zinasema hivyo. Basi katika sinagogi
akahojiana na Wayahudi
Yesu yani aliyohojiana akahojiana na Wayahudi
na waliomcha Mungu
na waliomcha Mungu.
na wale waliokutana naye,
Ndio. Kwa hiyo katika sinagogi ndio kunapatikana Wayahudi na nini?
wacha Mungu
Kwa hiyo kanisa ya kweli inapatikana ndani ya nini?
ya msikiti.
Msomaji alisema Muhammad alikuwa Muislamu wa kwanza, akataka kujua alisilimishwa na nani.
Mwalimu,
Lugha inamtatiza huyu na ni atisaie ni mwalimu wa Kiarabu. 313.
3:113.
Ile Kiarabu yake ni ya kufundisha kanisani, si ya msikitini. Huwezi kwenda umma. Tena chini.
Wao waliopewa kitabu
Wale waliopewa kitabu sio wote sawa.
sio wote sawa. Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea wanaosoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu, yaani wamesilimu,
Ndio. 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 Yaani kumbe kusujudu ni kufanya nini?
kusilimu, kusujudu
Kusilimu ni kufanya nini? Umejisalimisha mbele ya nani?
mbele ya Mungu, alijisalimisha,
Muhammad alifanya nini? Ina maana gani? Amefanya nini?
amesujudu.
Aje afute hiyo. Hawa ni wanazuoni tunategemea wa Kiislamu. Msomaji 3:19 Qurani.
Mwalimu, bila shaka
Hiyo hapendi ikisomwa na sio sisi tuliandika, imeandikwa na ikakauka. Tena chini.
atoe aya kama hiyo ni mfano kanisani.
Atoe leo itoke andiko Ukristo dini ndani ya Biblia, twende kanisani sote. Tena chini.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka ndio ni nini? Anakuja kutupatia Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Hata mimi Yusufu ni njia, nitakuja nitakuonesha, uniambie kama utanifuata. Si ya kwenda moyoko moyoko kwa kina Desagu shitwe.
Tunaingia swali la pili ambalo linatoka kwa Wakristo. Nani ako na swali Mkristo? Sawa.
Haya, mwalimu wa Kikristo. Hakuna mwingine. Leo namtia shindano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nisomee Korani 12:19 maelezo.
Kumbe ndio maana Yusufu alikuwa anaogopa. 12:19.
Si ndio maelezo?
Inasema hivi, unaona kuuzana kuliko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Naam. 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 Sawa, swali langu ni je, kabla ya Muhammad kuja na Uislamu alikuwa wa dini gani?
Yusufu dakika 3.
Wewe unaweka magugu kwa nyumba wewe, ushindwe. Msomaji, sasa tumtie shindano, maana sisi na sisi maswali haya tumeyazoea.
Mwalimu,
Sio swali hilo kwangu, kitu kidogo. Ametoa kuuzana kulikuweko miaka sijui ngapi kabla ya kuja dini ya Uislamu aliyokuja nayo. Kwanza Sio kwamba Muhammad alikuwa wa dini gani. Huyo anauliza nini lakini? 661. Kwanza Muhammad ndiye amekuja na huo Uislamu na hatujaambiwa amekuja nao wapi pale, nitakueleza hapo. Na ili aje na Uislamu ina maana yeye atakuwa nani?
Anakuwa ni Muislamu.
Ina maana mwalimu wa Kikristo alikuwa hana nini?
Ana swali.
Hana swali. Maana ikiwa Muhammad amekuja na Uislamu, yeye mwenyewe atakuwa nani?
Anakuwa Muislamu.
Ana huyu.
Yaani tayari ashakubali dini ya haki ni Uislamu. Shida tu Muhammad alikuwa dini gani kabla?
Shida tu. Hiyo tu asilimu.
Yaani mada tumemaliza mwalimu.
Imeisha. Maana soma hiyo.
Mzee wake ananiangalia vibaya, sio mimi.
Nataka dini ya Muhammad.
Sema,
Sema, sikiliza vitu. Muhammad dini yake hii. Sema.
kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza
Kwa hakika mimi Muhammadi, Mola wangu ametaka kujua dini ya Muhammad, si ndio?
kabisa
Mola wangu ameniongoza
katika njia iliyonyooka,
katika njia iliyonyooka,
katika dini iliyo sawasawa kabisa,
katika dini iliyo sawa sawa kabisa,
ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu
ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu,
aliyokuwa mwongofu, wala hakuwa kabisa, hakuwa miongoni mwa washirikina
wala Kwa hivyo Muhammad alifuata dini ya nani?
ya Ibrahimu.
Msomaji, kwa nini isemekane Muhammad alikuja na Uislamu pale Maka ama alikuja na Uislamu?
Naam,
Usisahau, sio kaanzisha. Kuna tofauti ya kuanzisha na kuja nayo. Uislamu hakuanzisha Muhammad. Ili alete kitu lazima kiwe, ili achukue afanye nini?
iwepo alete
Uislamu Muhammad kaja nao Maka. Kabla ya kuja na Uislamu pale, ni nini ilikuwa imetendeka hapo kabla? 367 tanbihi yake. 67 tanbihi yake.
367.
Ndio.
Inasema hivi 367.
Ndio. Nasubiri Bwana Timotheo aje kupatia Muhammad dini yake. Tena chini?
Inasema
Ndio tanbihi. Tanbihi ya 68 iko hapo chini.
kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu?
inawafikiana kabisa na aliyokuja nao Nabii Muhammad
Ndio. Kumbe dini ya Ibrahimu inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
na hiyo ya Nabii Musa
Na hiyo kumbe wote walikuwa dini moja, tunataka chini.
na ya Nabii Isa
Na ya Nabii Isa ambaye ni Bwana Yesu, yote ilikuwa sawa.
ilikuwa hivi hivi
Hakuna nabii alileta Ukristo huku. Tena chini.
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi
Ndio. Kumbe Wayahudi waliharibu nini?
Uislamu na Manasara, yaani Wakristo
Ndio. Kumbe Wakristo waliharibu dini ya nini?
ya Kiislamu,
Ikawa Uislamu umekosekana miaka 500, zaidi ya miaka 600, ndiposa Muhammad akarejeshwa akarudisha nini?
Uislamu
Hiyo hawakusoma. Msomaji, 15:18 tupatie kibarua.
mwalimu. Na hapo nao walio katika Kristo wamelosti, wamepotea.
Ndio. Ndio. Lazima mpewe kibarua. Nyinyi vipi? Kwamba mkutano umekamilika bila kuona neno Kristo ndani ya Biblia. Hiyo ndio huwa nafurahia, hata upige mimi huona mara nyingi kwamba Ukristo ni kupiga Uislamu. Ndio dini yao, kupiga Uislamu, maana hakuna neno Kristo ndani ya Biblia. Nashukuru sitaingia kule, mkutano ukishakamilika huwa umekamilika.